Bwana, leo kutakuwa kuna mtanange kati ya Simba Sports Club dhidi ya Namungo, mtanange ambao utapigwa hapa katika dimba la KMC Complex, na Saidi Kikuji yeye ameshafika mapema kabisa akiwa amevaa uzi wake wa mnyama. Bwana Kikuji, mambo vipi?
Bila kuchoka.
Shwari.
Fresh kabisa.
Nikupe pongezi kwanza kwa matokeo ambayo uliyapata ugenini mkoani Mbeya dhidi ya Tanzania Prisons. Bao la Che Malone Fondoh likakuweka kifua mbele. Niambie, safari ilikuwaje?
Safari ilikuwa ngumu bwana. Ile ilikuwa historia katika mpira bwana. Unajua ni historia kwa sababu tumetoka hapa tumewahi twende Mbeya, lakini cha ajabu hatujaona mpira yani. Tumekuja kuangalia kwenye mitandao ya kijamii sababu tulipata hitilafu njiani. Tulikutana na hitilafu, gari yetu ilileta hitilafu, ball joint ilichomoka mguu wa mbele. Alafu baada ya kutengeneza tukaona tutachelewa, ikabidi tuungeunge na zile gari zile wanaita IT zile. Chukua IT, lakini pia tukakuta ajali nyingi. Tukakuta ajali nani wanaita wapi, Mlima Nyoka pale. Na gari zimegongana, imeungua, watu wamekufa kufa pale, kwa hiyo ikawa ni ngumu. Tunafika Mbeya ni saa 2 usiku. Maana yake mechi hata kwenye yani hatujaiona hata.
Kwenye TV hamjaiona?
Hata kwenye mitandao, kwa sababu sehemu ambayo gari yetu ilileta hitilafu hata mtandao hamna. Yani kulikuwa hamna.
Bwana, poleni sana kwa yayo ambayo aliwakuta kule safarini, lakini bila shaka umeenjoy baada ya kuwa mmepata ushindi.
Nilifurahi kwa kweli. Baada ya kufika Mbeya naangalia live score, nakuta Simba tumeshinda goli moja, ilifungwa mapema na beki. Pia nikasema hata kama ingekuwa yani nimeona hayo matokeo mapema, ningeamini ile goli alirudi. Maana yake goli la beki mara nyingi huwa ni ngumu sana. Anafunga huwa anaenda kuzuia. Kwa hiyo ingekuwa ni ngumu sana ile goli kurudi. Najua Prison anapokuwa kwenye uwanja wao ule pale ni wagumu sana. Hata mwaka jana tulienda pale, tulishinda kwa mbinde, yani nasema kwa mbinde kwa sababu kwanza walikuwa na Kamia, Edwin Balua akaja akatufunga goli la kushangaza sana la faulu. Ikawa matokeo tulikuwa roho juu pale. Nilikuwa nimekaa na kina Pasi Milioni na Mzaramo, yani ilikuwa ni roho juu. Kwa hiyo nashukuru Mungu tumevuna pointi 3 hata kama hatukuona mechi, lakini pia imefanya leo tumekuja na ari mpya. Nimeona pia niwahi hapa nani, umesema nimewahi sana. Nimewahi KMC kwa sababu gani? Juzi nimechelewa mechi kule. Sasa hapo unaweza usubiri hamna hamna, ngoja ngoja, hapo unakuja tena unaambia uwanja umejaa. Inakuwa pia yani itakuwa sasa ni uzembe. Kwa hiyo ndio maana umekuta mimi mapema haya saa 7 niko hapa.
Sawa bwana Kikuji, mnakwenda kukutana na Namungo ambayo jana imetangaza mabadiliko kwenye benchi lake la ufundi. Wamemleta pale Juma Mgunda. Bila shaka leo boli linatembea.
Itakuwa ni mechi ngumu. Haitakuwa mechi rahisi sana. Licha ya wao kumtangaza Juma Mgunda, lakini historia au msimu uliopita tulienda kumalizana nao kwa ugumu kidogo pale kwenye uwanja wa Uhuru ambao ulikuwa ni uwanja wetu wa nyumbani. Namungo hata kuna mechi fulani pia tulicheza kwao kule Ruangwa, goli la usiku sana jioni ilifungwa na Kagere. Sio wepesi sana. Na pia ukizingatia hii ni mechi nyingine na ni mwanzo wa ligi. Kila mtu amejipanga, lakini sisi tunatarajia zaidi kwenda kupata matokeo iwe ya aina yoyote, lakini matokeo halali. Nikisema matokeo ya aina yoyote, watu wasije wakasema yale makosa ya kibinadamu. Hapana, matokeo ya aina yoyote ya kupambana uwanjani. Kwa hiyo mimi nimeona jana mtangazaji Juma Mgunda, itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu kwanza Mgunda ndo mechi yake ya kwanza naamini. Kwa hiyo atataka kuwaonyesha mabosi zake waliomwamini kwamba yeye ni nani, lakini naamini hii mechi naenda kupata matokeo kwa sababu ya mfululizo wa matokeo ambayo tumekuja kupata sisi na performance. Kwa hiyo ukizingatia pia tuko uwanja wa nyumbani, nadhani wachezaji watataka kutuaminisha sisi mashabiki kwamba kikosi chetu kiko vizuri. Kwa hiyo wataenda kupambana, tutapata matokeo. Nasema hamna hamna pale ni goli 3, ila kama hamna zaidi ni goli 2 na clean sheet. Kwa hiyo leo tunaenda kushinda mechi.
Sawa bwana, maneno yalikuwa mengi sana baada ya kumalizika kwa dabi, wengi wakimlaumu mwamuzi Ramadhan Kayoko, lakini wengine wakaenda mbali zaidi wakiwa wanasema kwamba udhamini wa GSM kwenye ligi unachochea haya yote, ikiwemo pia kupoteza mchezo wa dabi. Wewe unasimama wapi?
Mimi kwanza hapo hapo kwa marefari nadhani umeongea sehemu ambayo nilikuwa sijawahi kuiongea yani, na nilikuwa nakosa yani, nilikuwa na dukuduku. Waamuzi sio kama hawajui sheria 17. Haya, ili neno makosa kibinadamu tuliache, tusimchezee Mungu. Waamuzi na wanaopanga waamuzi wanajua nini wanakifanya. Kwa sababu gani? Haiwezekani dabi ya timu ya Tanzania hiyo marefari ni watatu tu, Hery Sasii, Kayoko na Arajiga. Maana yake ni marefa wa kimkakati. Sidhani kama marefa wengine hawastahili kuchezesha dabi. Na marefa hawa ndo wale ambao tukisema ni wa mkakati, tunakuta makosa haya kibinadamu. Kwa nini anaumiza Simba tu? Kwa nini kama ni makosa kibinadamu anaumiza labda Ken Gold tu? Kwa nini anaumiza labda KMC tu?
Kwa nini hayamgusi mpinzani ambaye ni mtani wetu wa jadi? Juzi mechi nzima makosa kibinadamu yako upande mmoja. Kiukweli inakatisha tamaa kwa sababu mpira wetu umeamka, mama anasapoti michezo sana. Na si mashabiki kama unavyotuona, hatuko nyuma, tuna shida zetu, tunapambana, tunajiminya, lakini tunahakikisha tunakuja viwanjani. Ila inapofika hatua hii inakatisha tamaa, na mara nyingi zaidi tunategemea labda kwa mfano mechi ya juzi ungekuta labda wenye mpira wao washachukua hatua, lakini mpaka sasa hivi hamna, kuko kimya. Tusemeje kwamba tukiacha kusema ni mkakati tunakosea? Maana yake ni kwamba haya mambo yanapangwa. Sasa ikifika huko, na mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anaona. Yaani tunarushiana nyuma si mashabiki, na inafika mahali yatatokea mengine kama yale ambayo tumeona juzi kule kwa kina Lupopo. Si mashabiki wa Simba bwana, ni mashabiki bora wa Kafu. Hayo mambo si hatuyataki. Kitakachofuata nini? Basi itafika mahali tutakata tamaa, hatuji viwanjani, tubaki nyumbani.
Muangalizie kwenye TV.
Tubaki nyumbani kwa sababu si hatujazoea vurugu. Umeona? Unaona mfano kama dabi hizi, dabi Afrika. Mimi naamini sasa hivi dabi ziko tatu tu. Kuna dabi ya Soweto, dabi ya Kariakoo na dabi ya Misri ya Cairo. Lakini angalia dabi ya Cairo sasa hivi inachezwa neutral ground. Marefu wanatoka mbali. Umeona? Pia hiyo neutral ground inafika mahali watu wasiporidhishwa na matokeo wanaleta shida. Mfano game waliocheza juzi kati hapa Zamalek na Ahly walicheza away kule na ya Saudi Arabia, lakini Zamalek kuna muda walikosa imani na maamuzi, wakataka kutoka uwanjani. Sasa huko si tusifikie huko, kwa sababu nchi yetu hii si tuna amani, yani tuna upendo wa kila kitu, lakini likija swala la maamuzi, kwa nini makosa ya kibinadamu hayamgusi huyu ambaye yeye kila siku tunampigia kelele? Ndio unakuja sasa kwenye huo udhamini kwamba inafika mahali kwamba ukimkosa refa unamfuata mchezaji asiye mwaminifu, ukimfuata mchezaji asiye mwaminifu unamfuata kocha asiye mwaminifu. Maana yake mwisho wa siku ni lazima mtu ashinde. Hasa kama lazima mtu ashinde, kuna ushindani wa vipi hapo yani?
Sawa, tuambie kwanza, tumalize na hili la mechi ya leo.
Ndio.
Mechi dhidi ya Namungo. Namungo msimu uliopita mlitoa nao sare kwenye mechi zote mbili.
Ndio.
Sare uwanja wa Uhuru 1-1, sare ya mabao 2-2, Kennedy Juma akijifunga goli la kusawazisha kwa upande wa Namungo. Kwa upande wako leo hii, kitu gani ambacho unatarajia kuwa cha tofauti zaidi katika mchezo huu?
Cha tofauti ni kwamba mchezo utakuwa ushindani sana kama nilivyokwisha kusema, lakini pia ni mchezo ambao yani itabidi Simba tushinde, itabidi tushambulie kuanzia kipindi cha kwanza, kwa sababu mara nyingi unapocheza na timu ndogo, jinsi unavyochelewa, ukipata nafasi unapoikosa ile timu ndogo inazidi kukuzoea. Mwisho wa siku mnacheza kwa kupishana. Maana yake nini? Mimi naamini leo kwa historia ile uliyoisoma hapo na jinsi Namungo walivyokuja leo na benchi la ufundi jipya, Simba tunatakiwa kila nafasi tunayoipata tuitumie. Yaani maana yake nini? Simba tunatengeneza nafasi nyingi, lakini mara nyingi unakuta nyingi tunashika vichwa. Sasa hiyo tuiache. Leo ikipatikana nafasi moja mtu aweke ili mechi iwe rahisi, kwa sababu Simba ni timu kubwa sana. Unapocheza na timu ndogo, timu ya kawaida, kwa mfano ile timu tuliocheza nayo tarehe 19 juzi, ni timu ya kawaida kwa jinsi performance ilivyokuwa.
Tarehe 19 mlicheza na Yanga.
Timu ya kawaida kwa uwanjani, kwa mtu anayejua mpira, labda shabiki maandazi au shabiki oyaoya, ni timu ya kawaida.
Timu ndogo.
Sasa endapo unacheza na timu ya kawaida ukaipa nafasi ya kupisha, yani ya kuipoteza poteza muda, inafika mahali sasa kipindi cha pili wenyewe kama mmefanana, wewe muda ule unao paniki ndio muda ambao wao wanautumia, lakini unawapiga goli la kwanza kipindi cha kwanza, la pili, naamini hiyo mechi inakuwa na magoli mengi. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wangu leo wataingia na falsafa hiyo kwamba lazima watafute matokeo mapema. Wakishapata matokeo mapema, mechi itakuwa rahisi.
Bwana Kikuji, shukrani sana, kila laheri kwenye mchezo wako.
Hakuna neno, tuko pamoja sana.
Bila kuchoka.
Bila kuchoka, hiyo ndio slogan, bila kuchoka, ambayo ndio slogan yetu, ubaya ubwela. Haina Jumamosi, haina Jumapili, wala haina mwisho wa mwezi.
Shukrani sana.
Pamoja sana.